Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Muda huu kwanza, awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu ambao mmekuja wakati huu. Kama mwanataaluma mwenzenu nafahamu kwamba huu sio muda rafiki sana, wengine mngetakiwa kuwa kwenye ofisi zenu mkiandaa mambo kwa ajili ya vipindi vya jioni. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi mzima wa Simba nawashukuru kwa namna walivyokuja kwa wingi. Wanazungumzia hivyo na Simba sisi tuko milioni 1. Kwa hiyo tunashindwa kushangia shilingi 1000 moja. Sasa Simba leo imeleta kitu cha kuonesha wana Simba, tuoneshe ukubwa wa Simba. Mtu anayependa Simba kutoa shilingi 2000 kwa mwezi nadhani sio kazi kubwa sana. Kama tunakuja kuangalia mechi moja shilingi 5000 mechi ngapi, lakini nadhani huu ni wakati wa kujiunga na Simba App. Jambo lingine, mara baada ya mechi yetu ya leo ya Morocco, timu yetu ya Simba itarejea Dar es Salaam weekend hii, na ikirejea watapewa mapumziko ya siku moja mbili, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye bando letu la pili la pre-season. Simba haijamaliza pre-season, tunatoka Morocco tunarudi, wachezaji wa taifa wanarudi, tunakwenda mahali pengine kwa ajili ya pre-season, lakini siwaambii leo tutakwenda wapi hatua inayofuata. Jambo la ni kwamba Jumatatu, Jumanne wiki ijayo kupitia Simba App tutawaambia pre-season ya pili ya Simba inakwenda wapi. Ya kwanza tumemaliza Morocco, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana. Watu wameona tumekaa karibu hii inakwenda wiki ya tatu, lakini wiki ijayo Simba inakwenda pre-season sehemu nyingine, mara pengine. Ni wapi? Una download Simba App, unakuwa wa kwanza kujua wiki ijayo. Ndugu waandishi, kwa mara nyingine tufikirie kila mwana Simba akiamua kulipa shilingi 2000 tu kwa mwezi kwenye hii Simba App, atakuwa ameisaidia klabu yake kiasi gani cha fedha? Atakuwa ameisaidia klabu yake kusajili wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa na Simba, kufanya klabu iende vizuri. Fikiria tu shabiki wa Simba unayemfahamu yoyote yule, kila mmoja akaamua kutoa shilingi 2000 kwa mwezi kwa ajili ya kupata taarifa sahihi na wakati kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Angalia shabiki wa Simba ambaye yuko Kigoma, yuko Mwanza, yuko Shinyanga, anaweza akapata vitu kwenye Simba App, utadhani yuko kwenye uwanja ambako Simba inacheza wakati huo huo, taarifa zile zile, anaona uondo ule ule. Fikiria hilo jambo. Tunaomba washabiki, wanachama wa Simba na watu wote ambao wanapenda kupata taarifa sahihi, hata kama sio shabiki wa Simba, tunaomba mjiunge na Simba App, na kama ilivyotolewa, inawezekana kuna watu wengine pengine washakuwa na app hizi, lakini sisi ndo timu ya kwanza ambao tutakuwa kwenye simu za Android. Kwa hiyo kama una Samsung, una Tecno, una kila kitu, lakini pia tuko kwenye iOS. Kwa hiyo kwenye iPhone pia watu wataweza kupata taarifa hizi za Simba kwa wakati na kila kitu. Na kwa sababu hili jambo hatuna mchezo nalo, hii shughuli ya kuwapa tu video exclusive inaanza leo hii. Leo Simba inacheza mechi Morocco na timu ya daraja la kwanza ligi ya Morocco, na hiyo ni mojawapo ya mechi za pre-season. Kwa hiyo leo kwa mfano, baada ya mkutano ukaingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye Play Store au App Store, ukadownload Simba app yako, ukalipa hiyo shilingi 2000 yako, leo hii wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata lineup ya timu yetu ambayo iko Morocco sasa hivi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua nani kafunga goli la kwanza leo Morocco. Na wewe utakuja kujua nini ilikuwa maelezo ya mwalimu mara baada ya ile mechi. Kwa hiyo leo utamu sio kwamba unachelewa, utamu unaanza leo hii kwenye Simba App kwa shilingi 2000. 2000 unaweza ukanywa si soda 4 au 3 ukazimaliza hapo, lakini 2000 unapata taarifa za Simba mwezi mzima. La kwanza. Na huo utamu hauishi hapo. Leo hii tena kufikia majira ya saa 2 usiku kwa washabiki na wanachama wa Simba ambao watakuwa wamedownload app ya Simba App leo hii wataambiwa Simba Day ni tarehe ngapi. Taarifa tunazo tayari, kila kitu tumeshafanya. Kwa kweli viongozi wamepambana, tumepata tarehe nzuri, siku nzuri kwa ajili ya kufanya Simba Day na mambo yote yamekaa vizuri kabisa. Na leo majira ya saa 2 tukimaliza mechi yetu ya Morocco, pale pale pia tunawaambia Simba Day inafanyika tarehe ngapi. Lakini watakaopata taarifa wa kwanza ni wale ambao watakuwa wamedownload app yetu mpya ambayo tumeizindua na tunaizindua hii leo. Kwa hiyo itakuwa mimi nasema mtu yoyote ambaye anapenda Simba na atakuwa haja download hii kitu atakuwa anakosa uhondo, kwa sababu mwaka kila nikiutazama na uona ni mwaka mtamu sana. Hebu fikirieni washabiki wa Simba, hivi ninavyozungumza na nyie, wachezaji 12 wa Simba wameitwa katika timu tofauti za mataifa hapa Afrika, kuanzia Tanzania, Rwanda, Uganda na kwingineko mpaka Zimbabwe.
Lakini pamoja na wachezaji 12 kuwa hawapo kambini, watu waliobaki Morocco tunamzungumzia mtu kama Peter Banda, tunamzungumzia mtu kama Duncan Nyoni, tunamzungumzia kina Jonas Mkude, tunamzungumzia Rally Bwalya. Hizo mashine ziko Morocco. Yaani kuna 12 hawapo, lakini kuna 14 wamebaki kule na ambao majina yao kama ndio. Sasa mtu ambaye anataka kupata raha za Simba za mwaka huu, na shauri ni lazima leo udownload Simba app. Ndio namna pekee ya kuonesha namna unavyopenda timu yako na kila kitu. Na wanazungumzia hivyo na Simba sisi tuko milioni 1. Kwa hiyo tunashindwa kushangia shilingi 1000 moja. Sasa Simba leo imeleta kitu cha kuonesha wana Simba, tuoneshe ukubwa wa Simba. Mtu anayependa Simba kutoa shilingi 2000 kwa mwezi nadhani sio kazi kubwa sana. Kama tunakuja kuangalia mechi moja shilingi 5000 mechi ngapi, lakini nadhani huu ni wakati wa kujiunga na Simba app. Jambo lingine, mara baada ya mechi yetu ya leo ya Morocco, timu yetu ya Simba itarejea Dar es Salaam weekend hii, na ikirejea watapewa mapumziko ya siku moja mbili, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye bando letu la pili la pre-season. Simba haijamaliza pre-season, tunatoka Morocco tunarudi, wachezaji wa taifa wanarudi, tunakwenda mahali pengine kwa ajili ya pre-season. Lakini siwaambii leo tunakwenda wapi hatua inayofuata. Jambo la ni kwamba Jumatatu, Jumanne wiki ijayo kupitia Simba app tutawaambia pre-season ya pili ya Simba inakwenda wapi. Ya kwanza tumemaliza Morocco, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana. Watu wameona tumekaa karibu hii inakwenda wiki ya tatu, lakini wiki ijayo Simba inakwenda pre-season sehemu nyingine, mara pengine. Ni wapi? Una download Simba app, unakuwa wa kwanza kujua wiki ijayo. Kwanza la kwanza, huu utaratibu wa kuwa na app haujaanzishwa na Simba peke yake. Huu ni utaratibu unatumika na timu zote duniani. Ni sawasawa na mwaka huu tuliona kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini labda pengine Simba haijaruhusu baadhi ya pengine haijaruhusu waandishi wa habari kwenye kambi yake ya pre-season. Lakini ukienda nchi zingine kama Uingereza wapi, kwenye wiki ya kwanza ya pili ya mazoezi waandishi huwa hawaruhusiwi kwenye hizi kambi za kwa sababu mazoezi ya kwenye pre-season ni ya tofauti. Watu wanakuwa ndio wanaanza mazoezi, kuna changamoto nyingi kule kambini. Kwa hiyo ni utaratibu ambao kwa wenzetu umezoeleka, lakini hapa hujazoeleka. Kwa hiyo hata hili la kutoa taarifa kwa wanachama, Simba haitakuwa timu ya kwanza kuwa na app ya kutoa taarifa mapema. Kwa mfano, tumezoea waandishi hapa Tanzania kwenye mechi, kabla ya mechi saa moja kabla ya mechi waandishi wote wanapewa taarifa. Hakuna tatizo mwana Simba akipata taarifa saa 1:30 kabla, masaa mawili kabla, kwa sababu ni mwana Simba. Lakini utaratibu wa kutoa listi saa moja kabla ambao hutumiki Tanzania peke yake, unatumika mpaka Uingereza na Hispania na wapi, wa saa moja kabla utaendelea kwa ule ule. Lakini mtu wa Simba kalipa 2000 yake anaweza kupata nusu saa kabla ya watu wengine, lakini mwandishi anahitaji line up saa moja kabla ya mechi ameshaipata. Na Simba itahakikisha hata kama tuna hii app, waandishi wa habari wanapata line up ya Simba katika muda ule ule ambao unapatikana hapa na kimataifa pia. Kwa lakini mtu wa Simba atapata faida kidogo kupata mapema zaidi kuliko watu ambao sio shabiki wa Simba au watu ambao
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.